77 79 0995. Tupigie sasa, tuambie unapatikana wapi, unatamani huduma hiyo ikufikie ama uweze kufikiwa na nabii, basi tuambie ni wapi huko mlipo, na mambo yatakuwa mazuri kabisa kama ambavyo pia tunaendelea kukusisitiza wewe msikilizaji. Asante sana kwa kuendelea kutusikiliza kwa wakati huu, lakini kama ndo kwanza wale unajiunga nasi, basi kumbuka tunachofanya hapa ni zoezi la upigaji simu na kusema kwamba sisi tuko sehemu fulani, tunataka huduma ya kinabii tufikie huku, na moja kwa moja nabii atachukua njia hiyo kwa ajili ya kuweza kufika huko ulipotupigia simu sasa kupitia nambari hiyo ambayo ni 06 77 79 0995 ili mambo yakawa vizuri kabisa. Tupigie hapo na kisha tuweze kuzungumza na wewe, na tunakuweka katika orodha ambayo itaingia sasa kwenye hesabu. Kama utakuwa umeshinda, basi huenda tukatangaza siku ya kuja huko ambapo nyie mtakuwa simu zenu zimekuwa nyingi kwa maana ya idadi. Watu wengi walikuwa wakihitajia pia maeneo ya Makamaka kule, Makamaka, lakini Mirambo, maeneo ya Mirambo, Makamaka, ukanda ule na uwanda ule wote walikuwa wakihitajia huduma hizo, lakini sisi tunawaambia tunawakaribisha sana na mambo akawa vizuri sana. Na watu wa Muungano kule na maeneo mengineyo ambayo pia mara kadhaa wamekuwa wakitusikiliza, wamekuwa ni wasikilizaji wetu wazuri kabisa wa vipindi mbalimbali ambao vimekuwa vikiruka kutokea hapa. Tupigie simu kupitia namba 06 77 79 0995 na tuko na ndugu Nasoro Zubwa ili kila jambo likae vizuri, lakini pia baba nabii pamoja na mama nabii wako hapa, mambo yakienda vizuri kabisa. 52 dakika hapa tunaendelea kusisitiza wewe msikilizaji ambaye unatupata wakati huu.
Kama tulivyosema mwanzo,
Yes.
nafikiri watu wa Mungu nataka waelewe hivyo kwamba kazi ya Mungu ina nyakati.
Yes.
Tunapokuwa na muda wa kuwahudumia leo, sio kwamba tutakuwa na muda huo tena siku nyingine.
Ndio.
So Mungu anatuma watu kwa nyakati. Kesho atatutuma sehemu nyingine.
Nyingine.
Na tuko hapa kwa lengo tu la kuwahudumia watu wa Mungu ambao wana changamoto mbalimbali kwenye maisha yao.
Yes.
Wanatamani kwamba muujiza wa kiungu ungewafikia pale walipo. Kwa hiyo unapopiga simu, pamoja na kuzungumza tu kuhusu sisi kuja huko, pia unaweza ukaeleza changamoto yako kwamba pengine unaumwa, na sisi tutatamka neno la Mungu na utapokea uponyaji hapo nyumbani ulipo.
Ndio.
Lakini hapa nilipo sasa, Roho wa Mungu ameshanijaza nguvu, nataka niziachilie hizo nguvu kwako.
Yes.
Kwa piga simu tuambie uko wapi, lakini pia utapata muda wa kueleza shida yako, nami nitakutamkia moja kwa moja.
Yes.
Nilikuwa napewa ushuhuda hapa kwa njia ya WhatsApp. Kuna mama ameniandikia kwamba alimleta binti yake ambaye alikuwa na shida ya uvimbe wa tumbo, uvimbe tumboni, lakini vile vile alikuwa hajapata siku zake za mwezi kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jana alikuja hapa Kondoa na alipata yale maji ya upako na siku zake zimefunguliwa, na amesema kesho anaenda kumwona daktari ili aweze kupima ule uvimbe aliosema upo ni mkubwa sana, na huo uvimbe awaambie hali iliyotokea.
Yes. Ndio. Yeah. That's good news. Ndio.
Inamaanisha ule uvimbe ambao ulikuwepo ndio uliosababisha asione siku zake za mwezi.
Siku zake. Ndio.
Lakini sasa baada ya maombezi jana amefunguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo nafurahi kwa ajili yenu, lakini nafurahi kwa ajili ya watazamaji wanaotazama kwa njia ya mtandao wa Facebook.
Good news. Ndio.
Namuona hapa mtumishi wa Mungu Asteria Matias ambao unasema shalom baba yangu, naomba uniombee ndoto yangu itimie. Mungu akubariki, ndoto yako itatimia. Lakini pia binti yangu, nikisha rudi kutoka Dodoma nikija Morogoro, tafadhali sana hakikisha kwamba kongamano la mwezi huu wa 10 utakuja tuonane. Kongamano la mwezi wa 10 litafanyika tarehe 11 hadi tarehe 13 pale Morogoro mjini, eneo la Kionda Yespa.
Naam.
Hatutakuwa tena kule mlimani ulikowahi kuja zamani. Najua wewe uko Dar es Salaam,
Naam.
No.
Jitahidi njoo tupate muda wa kuzungumza mimi na wewe kwa ajili ya ile ndoto yako ulioipigania kwa muda mrefu.
Naam.
I hope Mungu ametupa nafasi na utapenya eneo lilokwama. Asante sana. Msikilizaji, piga simu tuambie una shida gani, tutabiri kitu juu yako.
Naam, ni wasaa huu mzuri kabisa na ni fursa ya kipekee hasa pale baba alipotamka kwamba unakwenda kupokea neno ambalo litakuacha huru siku ya leo. Kama una shida yoyote, tatizo lolote, tupigie simu sasa msikilizaji kupitia namba 0677 79 0995, 0677 79 0995. Nambari hiyo hakikisha unapiga hapa na tunakwenda kupokea moja kwa moja. Ukituma ujumbe mfupi inakuwa itoshelezi sana. Andika moja kwa moja, piga simu ndio itakaa vizuri. Majuto Chinyalu tokea kijiji cha Chitego Kongwa, naomba huduma ya kinabii. Haya, mwingine akipiga hapa lakini mtandao wako kama hujakaa vizuri, rejea mara kadha basi.
Yuko wapi huyo? Yuko Kongwa.
Huyu yuko Kongwa, yes.
Hivi Kongwa ni tofauti na ile ya kule wilaya ya Kongwa?
Hii ni ya kule kule,
Ndio hiyo hiyo.
Ya?
Ndio hiyo hiyo Kongo.
ndio hiyo hiyo Kongwa.
Yeye anahitaji unabii.
Ndio,
Okay. Mungu ameniambia kuhusu yeye aliposema tu nahitaji unabii, nikaona ni mtu anayepitia misukosuko ya mambo ya madeni.
ndio, yes, ndio,
Mambo ya madeni yanamsumbua kwa maana ya kwamba yeye ni mtu ambaye anapitia changamoto ya kifedha na akiazima pesa anashindwa kurudisha.
ndio, ndio,
Na hiyo si kwake tu, ni tatizo la kifamilia.
kurejesha, ndio,
Watu wengi sana kwenye familia yake wanasumbuliwa na spirit ya madeni.
ndio,
Kwa hiyo kama ni kweli akuandikia hapo kuthibitisha. Kwa hiyo wale mnaotaka unabii pia tumeni message au pigeni simu mtatabiri.
yes,
Na ninyi mnaonitazama kwa njia ya WhatsApp au Facebook moja kwa moja, unaweza ukaandika neno nikatabiri juu yako, maana nahisi uwepo wa Mungu wa kutabiri tayari uko juu yangu.
ndio. Mwingine anaitwa Mohamed Ali akiwa Isari. Mimi pamoja na familia yangu tunaumwa, hasa mtoto ndio anaumwa sana. Tunaomba usaidie kwa maombi siku ya leo, hakika baraka zitakuwa juu yetu pia, amesema hivi.
Basi Mungu atakupa uzima, atamponya mwanao, lakini pia atawasaidia na ninyi katika nyumba yenu muwe na amani, kwa sababu familia yako haina amani ya kudumu.
Yes.
Mara nyingi kunatokea misukosuko ya kutokuelewana. Mungu atakusaidia.
Naam, kwenye laini ya simu Irenge FM, halo.
Halo.
Naam.
Ndio, tunaupata vizuri, karibu sana. Uko na Baba Nabii anakusikia hapa. Kwa shida yako ama kuna jambo, wakilisha
Sawa, naitwa Lucia, niko wilayani Chemba.
Chemba.
Ndio.
Uko Chemba?
Niko Chemba.
Haya, niambie neno.
Lakini mimi nina matatizo, naumwa, yaani naumwa kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo naomba unitabirie, maana nilishahudumiwa sana, nimefanyiwa maombi, nimezunguka hospitali lakini sijapata nafuu.
Pole.
Asante sana.
Muda huu unaoongea na mimi unaumwa bado au ni jambo huwa linakuja na kupita?
Ndio, kifua baba, kifua kinanisumbua na vidonda vya tumbo.
Oh, pole.
Asante.
Yesu anakuponya leo.
Amina.
Changamoto kubwa inayokukabili wewe
Ndio.
ni nguvu za giza.
Ndio.
Na hizi nguvu za giza ziliingia kwako kwa mlango wa changamoto za kifamilia.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu wa mbinguni atakusaidia
Ndio.
na kuombea leo utapona, lakini wasamehe watu ambao wamekukosea kwenye maisha yako, kwa sababu naona uharibifu mkubwa sana wa ibilisi ulifanyika kuharibu familia yako, kwa maana ya eneo la mahusiano.
Ndio. Ndio.
Baba, katika jina la Yesu namwombea huyu mama apokee kibali, na kuanzia tarehe ya leo apone kabisa ugonjwa huo, asiteseke tena.
Natabiri kwamba maumivu ya tumbo yaachie sasa, ndani ya dakika hii ninayozungumza, au amepona kabisa. Natangaza asipate maumivu ya tumbo wala kifua, lakini amani yako itawale kwenye nyumba yake. Roho ya kuachwa, roho ya kuonewa haitakuwa na nguvu tena kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu amesikia kilio chako, kila kitu kitakaa sawa sasa. Pole sana. Thanks. Asante.
Naomba tu Mungu anisaidie ninyanyuke nipate nauli nije nikuone mtumishi wa Mungu.
Utafanikiwa. Kwa maana unyanyuke vipi? Huna uwezo wa kusimama au kwa maana upate fedha?
Hapana, sio kwamba sina uwezo wa kusimama. Naweza kusimama lakini nashindwa kufanya kazi. Maanake muda wote kifua kinabana. Nikifanya kazi kidogo baba kifua kinabana. Kwa hiyo utakuta wapi nashindwa, madeni yamekuwa ni mengi, ndio maana nasema ni Mungu aninyanyue hapa ili nitoke nishughulike nipate nauli nije nikuone.
Umeshinda tayari. Sawa mama, umeshapona tayari.
Amina, amina.
Haya, pole.
Amina.
Naam.
Unaweza ukatupigia au ukatuma meseji yako, lakini tuko tayari kwa ajili yako. Halo? Halo? Ya, nazungumza na nani? Uko wapi?
James Corneli, nipo Hawelo.
Uko wapi James? Umepotea kidogo. Mtu wa Mungu unayetazama kwa njia ya mtandao, namba ya kutupigia moja kwa moja hapa ni 0677 79 09 95, 0677 79 09 95. Piga na mimi naweza kuomba na naweza kutabiri kwa ajili yako. Halo? Nazungumza na nani?
Halo, unaongea na Paulo kutoka Kondoa.
Paulo, unahitaji nini kwa Mungu?
Naomba niombe mimi nakunywa pombe sana, nikishapata hela napeleka kwenye pombe.
Leo umeshakunywa?
Kwa sasa hivi sijapata hela, nilikuwa shambani sijaenda.
Kwa hiyo shida ni hela. Ukipata lazima uende.
Nikishapata hata nikiwa wapi nakimbia nikachukue pombe ninywe.
Chota maji hapo niyaombee ili azime hiyo kiu kabisa.
Aya, nimeyachota.
Baba Mungu, nayaombea haya maji kwa jina la Yesu Kristo, yapokee nguvu ya kuondoa kabisa kiu ya pombe ya huyu kijana. Tangu sasa awe mzima kikamilifu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kunywa hayo maji, hautapata kiu ya pombe tena.
Asante, asante sana mtumishi.
Umeshinda. Halo?
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, naongea na nani? Uko wapi?
Unaongea na Leonard kutoka Picha.
Bicha. Unahitaji Mungu afanye nini kwako?
Mimi nasumbuliwa na bawasiri.
Pole.
Asante.
Nitakuonyesha kitu. Imekusumbua kwa miaka mingapi?
Sasa hivi mwaka wa tatu.
Unapona kabisa siku ya kesho. Kesho ikifika saa 7, no, sio saa 7. Ya, saa 7 mchana.
Ndio.
Yes Lord. Najaribu kusikiliza kwa Mungu. Sio saa 7, we nipigie saa 6. Nitakupa maelekezo.
Ndio.
Alafu saa 7 ndio utapokea uponyaji wa ghafla na hutaugua tena hilo tatizo.
Amina, amina.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia aliponywa saa 7. Sasa namba utakayopiga kunitafuta kesho
Eh,
ni 0742141414.
ya,
Yule atakayepokea simu
eh,
umwambie umeelekezwa na nabii, kuna jambo muhimu unataka kuongea naye kuhusu alichokutuma.
ya, sawa sawa.
Narudia tena, utamwambia mhudumu atakayepokea simu kwamba nataka kuongea na nabii, kuna kitu alinituma,
Ndio, ndio,
nataka nizungumze naye.
sawa.
Kwa hiyo utapata kibali, utaunganishwa na mimi na nitakuelekeza, alafu saa 6 kamili, saa 7 kamili utapona kesho.
Haya, mtumishi, nashukuru sana.
Haya. Halo? Halo? Habari?
Shikamoo Odi.
Marhaba, naongea na nani?
Unaongea na Elisha.
Uko wapi?
Niko Changanyikeni, huku Changanyikeni.
Changanyikeni. Juzi nilikuja hapo Changanyikeni.
Huku ila nani huku nani kitongoji cha Langasese.
Hali ikoje hapo? Una shida gani?
Na shida mara kwa mara ukute na nani na nikifanya kazi ngumu hivi kifua inaniuma na damu inatoka puani.
Weka mkono kifuani.
Weka.
Bwana Yesu, natabiri uponyaji mkuu kwa ajili ya mtu huyu, apokee nguvu ya uzima. Mateso haya yasiwe na nafasi tena kwenye maisha yake. Tangu sasa umepona kwa jina la Yesu. Amen.
Asante nabii.
Thanks. Joeli James, na kuona hapa unasema shalom nabii wa Mungu aliye hai. Na kupata nikiwa Mpunguli Nyahua Bridge Tabora. Hongera, bali hapo Tabora ndugu yangu. Lakini Nabii Samuel unaandika baba yangu sema neno kwangu. Nabii Samuel, Mungu akuinue. Mungu akuinue na Mungu akupe neema ya kufanikiwa. Halo. Halo, nazungumza na nani? Okay. Nitasoma message kadhaa tu hapa kwa sababu leo nimesema sitaongea sana. Sitaongea sana lakini najaribu kukuonyesha kile Mungu ananitumia. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, baba nabii. Mimi jina langu Rosemary, nasumbuliwa na kiuno mwaka wa 7. Tulia kidogo mwanangu, nayepiga simu. Halo.
Halo,
Nazungumza na nani, uko wapi?
unazungumza na Bakari kutoka Kingale.
Singale. Shida yako ni nini ndugu yangu?
Shida yangu mke wangu kichwa kinamuumauma sana, yaani ikifika jioni kichwa kinamuuma.
Mwekee mkono wako kichwani.
Haya,
Tayari.
tayari.
Baba Mungu, naomba uponyaji kwa ajili ya huyu mama. Mateso haya yasimsumbue tena katika maisha yake.
Ndiyo,
Kwa jina la Yesu Kristo amepona.
ndiyo. Asante, amina, amina.
Hata umwa tena. Hata umwa tena. Lishike hilo neno. Huyu anasema anaumwa kiuno pia. Anasema pia bado hajapata mtoto. Anatamani Mungu amponye. Mungu akubariki na kuombea Rosemary. Pokea upako hapo ulipo, pokea watoto hapo ulipo, pokea mafanikio hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Nafurahi pia namuona mwanangu Nabii Geoffrey Krask kutoka pale Pwani. Unaniambia tamka neno juu yangu Father. Mungu amesikia, amesikia kilio chako. Natamka kwamba uwe mkuu na ukuu wako usiondolewe kwako wala kwa kizazi chako, kwa maana ya uzao wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Hello. Naam, nazungumza na nani, uko wapi?
Unazungumza na Veronica kutokea Dodoma Kuta hapa kijijini.
Habari hapo Dodoma.
Salama.
Nikuombee nini kwa Mungu?
Mi naomba uniombee, mume wangu hanitaki tena, tumefunga naye ndoa na shangaa amenifukuza tu kwake ghafla, alafu hata hatujagombana.
Weka mkono tumboni.
Eh?
Weka mkono tumboni kwako.
Alafu na kingine naomba unisaidie kuniombea, maana kuna kwenye nyonga, yaani upande wa kushoto kama kwenye tumbo dogo hivi nasikiaga maumivu.
Weka mkono tumboni.
Sawa.
Baba Mungu, natabiri uponyaji, neema na baraka kwa ajili ya huyu binti. Huyu pepo aliyekaa kwenye tumbo lake la uzazi anayeharibu ndoa, namkemea katika jina la Yesu. Tangu sasa umekuwa huru na utarudi kwa mume wako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante. Na kingine naumwa na jino sana, yaani na miaka 2 sasa hivi hata haliponagi.
Pole, utapona sasa katika jina la Yesu. Mimi nikitamka tu vitu vinatendeka.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo wasikilizaji, nataka wawe na imani kwamba chochote nachotamka rahisi tu namna hiyo inatokea. Lakini nafurahi pia kwa ajili ya mwanangu Nabii Geoffrey anaandika nimepokea. Amen. Hongera sana kwa kupokea ukuu. Halo? What? Halo? Sikupati eh? Nazungumza na nani, uko wapi?
Nazungumza na Majuto,
Majuto, uko wapi?
niko Kitengo Kongwe.
Unajutia nini kwenye maisha yako?
Kwa naomba maombi na matatizo mengi sana.
Naondoa matatizo yako yote yanayokutesa katika jina la Yesu, na kila nguvu inayomfanya Majuto awe na majuto juu ya maisha yake ninaifuta. Natabiri jina hili lisiwe na laana kwake, liwe na kibali. Chochote walichojutia waliompa hili jina na kiondoa kwake. Natabiri maisha mema na mafanikio katika jina la Yesu, amen. Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nani uko wapi?
Naongea na Mariamu Aneti.
Mariamu uko wapi?
Nipo Aneti Dodoma kijijini.
Ah, unataka nikuombee nini?
Na matatizo yaani nikilala usiku naota ndoto mbaya, mara naona manyoka, mara nipo porini, mara nipo kwenye maji.
Ninazifuta hizo ndoto za uharibifu kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natabiri kwamba kuanzia sasa ufanikiwe na mambo yako yaanze kuwa baraka. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Utashinda mama.
Amina.
Message nazo ni nyingi, lakini pia wewe unanitazama kwa njia ya mtandao wa Facebook, tusaidie kushare hii video. Pia unaweza ukaandika kitu ambacho unahitaji ni kuombee. Nazungumza na watu wanaonitazama na kunisikiliza. Halo,
Halo,
uko wapi?
niko Kondoa.
Kondoa.
Ndio.
Nikuombee nini kwa Mungu?
Mimi nilikuwa na shida nyingi mpaka nina ushuhuda.
Ndio.
Ushuhuda wangu nilikuwa nafanya kazi kwenye nyumba za Waislamu
Ndio.
ambaye ilikuwa ni Waarabu.
Ndio.
Sasa wale Waarabu baadaye wakanipenda, wakaniambia wataniwezesha.
Ndio.
Dini nikawa Muislamu.
Ndio.
Baadaye wakati nilikuwa nasambaza vifaa vyao, nafanya kazi kwenye kazi za nani za kusambaza mikate kwenye vigari vidogo vya vikenta. Lakini baadaye nikaja kujikuta nakuwa nalala na mtu naona ni Mwarabu, yani naishi naye kama vile naishi naye. Lakini sasa akawa nakuja wakati nakuwa nimeenda kulala. Maana waliniambia kwamba wataniozesha, lakini nitulie, wataniletea mwanamke kutoka Pakistani.
Ndio.
Watakuwa wananifundisha lugha ya kuongea naye.
Ndio.
Kuanzia hapo nilipokubaliana nao ndo nikaanza kuwa naota zile ndoto. Sasa nakuwa naona usiku, kila siku tunashiriki usiku, alafu najikuta kweli asubuhi nimejichafua. Sasa baada ya hapo nikaja kuendelea, watu wakaniambia, wewe wale Waarabu wamesha kupenda, watakuja kugeuza nani mjaka, yani mtu wao utazeekea pale pale, hautoendelea. Basi mimi ibidi nikatoka pale.
Ndio.
Nilivyotoka pale kwa yale mazingira, kuanzia hapo sijawahi ilikuwa 2014. Kuanzia hapo sijawahi kuendelea tena, uchumi wangu gashuka, kile nilichokuwa nacho chote kikaenda, kazi ninayoifanya haiingizi kazi zile, kila ninayoifanya kazi nafanya, najikuta nafanya kazi kwenye Waislamu, najikuta alafu nalala na yule mwanamke ananifuatilia mimi nikiwa kama mimi. Kuanzia hapo sijawahi tena uume wangu kusimama kuanzia 2014. Lakini Mungu ashukuriwe, wakati ulifika ile dini nikawa siendi kusalipo. Mimi nimekuja hapa, nilivyokuja hapa Kondoa nikajikuta nimeletwa na mtu akaniambia kwamba nanileta kazini. Nilivyokuja nikajikuta nafanya kazi tena ya watu wa Waislamu, akanipeleka vijijini huko sehemu kijiji kimoja kinaitwa Mngoroma huko. Mitaa inaitwa wanaita kisima cha Ngiri. Akanipeleka kuchunga ng'ombe mimi kama mimi, yani kuchunga ng'ombe. Lakini nikawa sina jinsi. Ibidi sikuwa na simu wakati huo, nikachukua karedio wakati huo. Kale karedio ndo kalinisaidia. Sasa nikawa nasikiliza vipindi vyako. Kuna siku ulikuwa unafundisha, ulikuwa unahojiana na mtangazaji na dada moja aliyekuwa ukiwa unaongea naye kwenye njia ya redio, alafu ukawa unaombea watu. Sasa ukasema tutumie maji. Nilikuwa na maji naenda kunywa wakati niko machungwani huko kwenye nani, kwenye upande wa ng'ombe. Nikiwa nashinda nayo ni kale gachupa. Sasa kale gachupa nikaya naangalia, je, maji yanayohitajika ni haya maji ya kawaida, haya ni maji mpaka wameyaombea. Lakini sasa baadaye nikisikia watu wengine wameanza kuwa wanasema kwamba yale maji, kuna mama ulimuombea akasema kwamba alikuwa na gerasa akaweka, alikuwa na maji, baba mmoja ukamwambia mke wake mmewekea maji kwenye gerasi. Ale maji ulivyomwambia aweke maji kwenye gerasi, alafu ukisema anywe ndio anywe. Sasa hapo hapo akatoa ushuhuda baada ya kunywa yale maji. Sasa kuanzia hapo nikawa natembea na karedio nisikilize tena kama utakuja kusema kunywa maji. Yaani nikisema nikisikia kama utasema tena kunywa maji, kila naye nisikiliza na mimi ninywe.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unatembea na kachupa ka maji toka asubuhi hadi jioni, ukirudi unalala, asubuhi unaondoka nako hadi usikie nasema maji. Imani yako ni kubwa sana. Karibu.
Baada ya hapo tena nikasikiliza tena siku nyingine tena. Sasa siku iliyofuata alipita kama siku 3 au 4, Mkawa mnatangaza mkutano wa CCM eti mkutano wa CCM ulikuwa unasema kwamba katibu wa chama cha CCM ndo atakayekuwa mgeni rasmi kwa huyo mkutano.
Wakati wa kongamano la uzinduzi wa vyombo vya habari na kuombea taifa. Sawa. Sawa.
Sasa hapo ndo tena ulivyoombea ukasema maji, wewe hapo ulipo chukua maji. Huyo mama sasa ulimuombea akiwa ni mama ambaye yuko anaongea kwa njia ya simu. Lakini sasa mimi nikasema sasa huyu anayeambiwa sasa hivi ni mimi, sio huyo mama. Huyo mama akipuzia mimi nachukua. Nikasubiria kama utasema kunywa, yaani ulivyosema haya mama kunywa. Mimi ndo nilikuwa nasikiliza ile maneno, mimi sasa ndo nikanywa sasa.
Yaani hata kama nilikuwa namuombea yule mama, wewe ukawa unachukua hiyo imani kwamba na wewe utapokea.
Mimi nikawa nasema yaani asipo yeye pokea, mimi ndo nitakayepokea, mimi ndo nitakayekunywa, hata mimi sio mimi ninayeambiwa.
Safi sana.
Mimi nikanywa. Basi baada ya kunywa ale maji nikajisikia nimesisimuka mwili mzima. Nimesisimuka mwili mzima. Basi nikasema sasa kuanzia hapa nahisi nitakuwa nimepona. Baba, kuanzia hapo, kuanzia ile 2014 nakuwa naona nalala na hiyo jini, kumbe lilikuwa ni jini na hisi sijui balio nina ninalo. Baba, kuanzia siku hiyo asubuhi yake mpaka sasa, yani nikaanza uume wangu kaanza kuwa unasimama.
Da, hongera sana.
Nilikuwa sijawahi kuanzia 2014 ndo nilikuwa na majuto. Mama kila siku ananiambia kwa nini mwanangu wewe sijui na nini kuja nyumbani au nyumbani, hata nauli ya kwenda nyumbani nikawa sipati. Yani baada ya hapo baba yangu nikasema sasa kama nimepona na hisi nitakuwa mimi ndo nimefunguliwa. Nikasema nikashukuru Mungu, nikaamka nacheka, nikaenda machungwani, hata kama sikula nilikuwa nacheka, najisikia furaha, nasema sasa nimepona, nimepona, nimepona bila kwenda kwa dokta, bila kwenda wapi.
Amen. Amen. Amen.
Nikasema Mungu wangu nitafanyeje? Yaani nikasema hiki kitu kwa kuwa ni cha aibu, nitakisemaje mimi, nitasemaje? Nikaanza kusema sasa, nikakubadilisha jina, nikasema wewe sio nabii wala sio nini wala sio mchungaji wala sio askofu, endapo wewe ni sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Kila ninayemwita na kila ninayemwambia nasema nina sauti ya Mungu. Hapo sauti ya Mungu inaongea hapo, akaredio hakatoki sikioni.
My God.
Nikawa na yani, kuanzia hapo sasa wale watu wakanaanza kuniona vibaya, nikaanza kuwa naomba niwe naenda kanisani Jumapili. Jumapili wakaanza kuwa wananikatalia nisiendi, siendi, yao nibadilishe dini, nisijue nifanyeje, hela yangu wakaanza wakanizuluma kwenda sitoki. Baada ya kuwa wamenidhulumu juzi, nikawa nasikiliza kipindi, kuna mtu uliokuwa unawaambia, nilikuwa nasema eti na mimi nije kuja kutuma na hapo nilikuwa nadai angalau wanipe hata 20,000 nitume sadaka angalau ya kusema kwamba ya baada ya shukrani au ya shukrani ya kile ambacho Mungu na mimi amenifanyia, na mimi afadhali nije kuituma kwa njia ya redio. Sasa yani baada ya hapo nikawaficha, sikuambia, niliwaambia nikisikia vibaya mnisaidie hata 20,000.
Huko unakofanya kazi.
Yani huko ninakofanya kazi walikonipa eti kazi ya kuchunga ng'ombe. Ni wakanikatalia. Baada ya kuwa naniona naenda, kuna kanisa moja nilikuwa naendako, wanasema ni munguli kwenye chuo cha wanafunzi. Nikawa naenda kusali hapo, wanaanza kuniambia unatuletea mambo ya ulokole, unatuletea mambo ya ulokole hapa, hatutaki, na hiyo redio tutakunyang'anya. Kale kamemuli wakagatoa, kamemuli kaliko kuwemo, nikajisahau kidogo, nikakati nikaiacha mezani, nikakuta wameitoa memuli, nikawa nasikiliza hivyo hivyo, lakini nikaanza kuwa na uchungu sasa. Baadaye nikasikia unawaambia watu, kuna siku ulikuwa unawaambia eti Mwenzio suti hauna, hata redio ya kusikiliza kipindi.
Mm. Mm.
Unawaambia stati hauna ya simu. Kweli simu umekosa simu ya kusikiliza kipindi kwenye redio?
Mm.
Yaani vipindi vyote nilikuwa nafuatilia.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Nikawa na sasa, yani ikaniuma kuanzia hapo, yani kuanzia hapo unawaambia watu kila jioni mwe mnasikiliza redio, msikilize kile ambacho ninachokifundisha.
Mm. Mm.
Lakini yani ikaniuma kuanzia hapo baba yangu.
Mm.
Kwa hiyo sauti ya Mungu nikawa hapo jana ndo nimetoka pa kuwatoroka,
Ndio.
ndo nikaenda nikalala pale hapo chuoni, kwa sababu walikuwa hawataki niende kusali. Nikaenda na nguo nilizokuwa nimevaa hivyo hivyo, nikaenda nikaondoka nikalala.
Mm. Mm.
Nimelala kwenye hicho chuo asubuhi, mchana wa leo walinipa huyo rafiki yangu akanipa 5,000. Hiyo alinipa 6,000, akaniambia utakunywa maji njiani. Hapo sasa nilikuwa naelekea polisi niende kushtaki kwa mtu aliyonileta kunilipa, hawataki kunilipa, hawataki nitoke. Baada ya kuwa nimepona, nimejisikia, nilikuwa najisikia, nikatafuta nauli niende nyumbani. Sasa niende angalau hata niende kuoa au nitafute hela ili nikaoe huku nikiwa angalau hata nyumbani, lakini nikiwa nahitaji na mimi niwe nani
Ndio.
kwenye huduma, na mimi nitumikie Mungu, kwa sababu mtu akiokoka kama hajui kile kilichomuokoa, hana kile kinachosababisha aokoke, kile kilichosababisha aokoke, basi kushika wokovu vitakuwa vigumu.
Yeah. Mm.
Kuanzia hapo baba yangu, Mungu, sauti ya Mungu, kwa sasa hivi hiyo 5,000 baada ya kuwa nimekuja hiyo 5,000 nimeilipia chumba cha gesi, sijaenda.
Pole. Kwa hiyo muda huu naoongea na wewe,
Hapa tunapoongea nimesikia kipindi unaongea hapo kwenye redio sasa hivi. Nikamuomba mhudumu wa gesi hapa nilipo, ndio nilipo hapa niko naelekea sasa. Kesho asubuhi ndo nataka kwenda kituo cha polisi nijishtaki. Kwa hiyo ndo nilipo baba yangu, sauti ya Mungu. Mimi siku hizi yani ndo hivyo ilishanijia hivyo. Na mimi baada ya kuwa umeombea watu ukasema kwamba nataka wewe unahitaji uwe nani, wale tu uliowaita mbele kipindi hicho walikuwa wamekuja ibadani kumwambia wewe, kila mtu anayehitaji awe mtumishi wa Mungu, weka moyoni mwako, sema unachohitaji, utahitaji huduma unayohitaji uwe nayo. Basi na mimi nikasema, na mimi nataka niwe kama Joshua, na mimi niombee watu, na mimi niponye watu.
hongera sana. Kwa hiyo hapo ulipo wewe umetoroka sehemu,
Hapo nilipokuwa nachunga
ni wapi huko?
na
Ni wapi huko uliko saizi?
Simechangia. Sasa hivi uko guest.
hapa nilipo niko kwenye guest hiyo, hicho chumba au wanafunzi walichonilipia nilale, kesho niende kushitaki polisi. Niko hapa, yani sina pa kwenda, niko hapa hapa nani hapa mjini hapa kuna guest inaitwa sijui White, ndo nimelala, ndo nilipo, niko kwenye chumba mpaka sasa hivi.
Hapa Kondoa mjini. Pole. Hao watu unawadai shilingi ngapi unawashtaki?
Na wadai 75,000.
Pole mwanangu. Kwenu ni wapi?
Kwetu ni Kigoma baba.
Ah, Kigoma. Unaonaje uwasamehe usiwadai?
Baba, ni kweli,
Mm.
na hilo linawezekana, naweza nikawasamehe kama ni somo Mungu atakapokuwa amenipa fundisho ya kuhusu kusamehe, nikaanza kusamehe.
Tangaza msamaha.
Ila lakini sasa baba, sina jinsi ya kula au jinsi itakavyoenda, jinsi huduma nitakayoifanya, na mimi nilikuwa nahitaji nitoe shukrani kwa kile ambacho ninachokifanya. Nilisikia unafundisha kuhusu utoaji wa zaka, nilikuwa nikifuatilia kila ibada zote.
Unaitwa nani?
Naitwa Elisha
Elisha.
Ernest.
Elisha.
Ernest, lakini walikuwa wameniita jina cha Kiislamu ya sauti.
Mimi nakuita, nataka uitike. Elisha,
Naam.
wasamehe.
Amina, na nimewasamehe baba.
Usijali utaishije, yani wasamehe hata kama utakufa na njaa.
Amina baba.
Umesamehe?
Ndiyo, nimesamehe baba.
Weka mkono kifuani.
Amina.
Sema, Bwana Mungu,
Mwana Mungu,
ninakushukuru
ninakushukuru
kwa kuniokoa leo.
kwa kuniokoa leo.
Ninakushukuru
Nakushukuru
kwa kuniita leo
kwa kuniita leo
niwe mtumishi wako.
niwe mtumishi wako.
Asante
Asante
kwa kuniokoa na kunibariki.
kwa kuniokoa na kunibariki.
Mimi sio maskini.
Amina.
Sema, mimi sio maskini.
Ndiyo baba.
Fata maneno haya, sema mimi sio maskini.
Mimi sio maskini.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni mtumishi wako.
Amina. Mimi ni mtumishi wako.
Nimewasamehe walionitumikisha.
Nimewasamehe walionitumikisha
Na kuja kukutumikia wewe.
na kuja kukutumikia wewe.
Najua wewe hutanidhulumu malipo.
Najua wewe hutonidhulumu malipo.
Utaniinua,
Utaniinua,
nitakuwa baraka kwa watu wengi.
nitakuwa baraka kwa watu wengi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kesho ukiamka njoo hapa CCM.
Amina. Naam Baba.
Njoo hapa CCM wilaya, mahali zilipo ofisi zetu za Ilangi FM.
Ndiyo Baba.
Njoo mapema zaidi,
Ndiyo Baba.
beba kila kitu.
Amina.
Umeshapata kazi ya Mungu.
Amina. Amina Baba.
Nitakuchukua na kwenda na wewe Morogoro,
Amina Baba.
nikuandae uwe kama mimi Mungu alivyoniweka.
Amina. Amina. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina baba yangu.
Kwa kesho wewe unasafiri, sawa?
Amina. Amina baba.
Njoo mwanangu, Mungu atakufuta machozi na utawajengea nyumba wazazi wako.
Amina baba. Yaani kuna mpaka naona aibu humu unaenda alafu watu wadogo zangu wameshaoa wananicheka watu.
Mungu amekusikia. Pole ya maisha, Mungu atakupa mke mwema na maisha bora.
Amina baba yangu.
Hongera katika jina la Yesu.
Amen.
Asante sana, tumepata ushuhuda mkubwa sana Milambo kutoka kwa Mr.
Ndio.
Elisha ambaye amepitia changamoto nzito sana za maisha, lakini mwisho wa siku leo Mungu amemtendea mema.
Yeah. Ndio.
Mungu hamtupi mja wake.
Kabisa.
Lakini pia amefaulu mtihani wa kusamehe.
Ndio.
Amekuja ili aende polisi kesho, na mimi ninao mapolisi wengi tu ambao ningewapigia simu hata OCD hapo, RPC, IGP yote yule, kumwambia msaidieni kijana.
Ndio.
Lakini Mungu amesema mwambie asamehe.
Ndio.
Amesamehe, sasa anaenda kuwa tajiri kuliko waliomdhulumu.
Yes.
Muda wetu umekwenda na namuona mama nabii anasinzia. Unasinzia, unatafakari? Anatafakari wema wa Mungu.
Ndio.
Wewe anasema naomba muombee mwanangu anasumbuliwa na kifafa kila wiki. Nitamuombea, Mungu atamponya. Huyu anaelezea kuhusu watoto wake. Simu ni nyingi. Halo? Halo, unazungumza na nani, uko wapi?
Hello, tunazungumza na Rashidi Sumbi kutoka Singida Ndogo.
Okay, niambie.
Ndio, mimi nimewasikiliza hapo toka leo mchana mlipokuwa kule Kidoka.
Ndio.
Ndio, saa hizi tena nimewasikia hapo Radio Irani, nimeendelea kufuatilia sana, Na uwezo ningefika huko, lakini sasa nilishindwa. Kwa hiyo nikabaki kuwafuatilia tu mpaka sasa hivi nawafuatilia.
Fuatilia Jumapili.
Mimi
Jumapili tutakuwa hapa Kondoa,
naam, ndio.
na uniandikie message uniambie changamoto zako, lakini pia nitatoa utaratibu kwa sababu nimegundua kwamba watu wengi sana hawana nauli za kuja, lakini wanaweza kuwa na moyo wa kuamini.
Ndio.
Sasa tutatengeneza ibada maalumu kwa njia ya redio,
Ndio.
na ibada hiyo itakuwa ni ya miujiza tu. Unapiga, unapokea muujiza na unabarikiwa.
Naam.
Kwa msubiri ratiba, nitaongea na mama. So Mungu amesha nielekeza cha kufanya. Simu ni nyingi na nadhani sitaziweza kwa leo. Halo? Simu ni nyingi sana na message pia ni nyingi sana, lakini ningependa wale ambao unahitaji kufanya kazi ya Mungu, si tunazo program kadhaa, tunaandaa watumishi, tunafundisha shule ya unabii.
Ndio. Ndio.
Tuna chuo cha unabii ambacho watu wanajifunza, chuo cha kinabii.
Unabii.
Ukishajifunza hicho chuo cha manabii unapata ufahamu. Unaweza ukawa mhubiri, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, nabii, mtume na kadhalika. Lakini pia wale ambao mna vipawa vya kuimba, wale ambao mnatamani hata muwe watangazaji kama hivyo wa radio au TV, si tunapokea watu wa aina hiyo na tunawapa tunawasaidia kupata kozi na wanaweza baadaye wakafaa wakamshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu ambao wanahitaji kujifunza utumishi kwa ajili ya kumtumikia Mungu, tafadhali tuandikie message, andika jina lako, useme mimi fulani niko mahali fulani nahitaji kujifunza utumishi, kumtumikia Mungu. Kwa hiyo namba ni 0742 14 14 14. Utatumia, tutakualika wakati ambapo darasa linaanza, utakuja kwenye hilo darasa na baada ya kuhitimu utatiwa mafuta kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ile ambayo una kiu ya kuifanya. Kwa hivyo Mungu abariki. Kama una ushuhuda wowote unahitaji kushuhudia juu ya kile Mungu amefanya kwako, kama ambavyo huyu kijana ameshuhudia matendo makubwa ya Mungu kwenye maisha yake, tupigie kwa namba hii ya 0677 7909 95.
Ndio.
Lakini pia unaweza ukitukosa hapa utatupigia kwa ile namba ya 14 mwisho. Halo.
Habari.
Nzuri, nazungumza nani, uko wapi?
Unazungumza na Daudi Anatoli Hamia.
Karibu.
Sana ndugu yangu, wewe nasikia ni ya nabii. Mimi nasumbuliwa na kifua zaidi ya miaka 3.
Weka mkono kifuani. Natabiri uponyaji kwenye kifua chako. Tangu leo uwe mzima kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utapona bila shaka.
Halo,
Halo, naongea na nani, uko wapi?
unaongea na mwanao kutoka Manyara, wilaya Hanang, kijiji cha Mrumba.
Una jambo gani hapo Hana?
Ninaumwa mikono, nashindwa kuinua ni mpaka mgongoni, alafu kifua, mwili mzima unauma kabisa na maumivu makali.
Weka mkono kifuani kwako.
Ndio,
Natabiri uponyaji katika jina la Yesu. Tangu sasa upokee hiyo nguvu ya uponyaji, mikono na kifua, kila kitu kwenye mwili wako kipokee uzima. In Jesus mighty name. Umepona na utakuwa sawa.
ndio.
Nyanyua mkono wako. Peleka mkono wako pale ulikuwa haufiki.
Haya,
Unajisikiaje?
maumivu bado yako kidogo.
Basi umepona, utakuwa sawa. Halo. Simu ni nyingi na sijui Watu wanasemaje na message?
Ndio.
Naona message zaidi ya 30 ziko hapa. My God. Halo.
Halo,
Naam.
Unaongea na Model Mapembe,
Uko wapi?
niko Kingali Kinchai.
Una jambo gani la kuniambia?
Nasikia tumbo inauma sana mpaka miguu.
Weka mkono tumboni. Chukua uponyaji katika jina la Yesu kuanzia sasa. Hautaugua tena hilo tatizo. In Jesus mighty name. Amen. Toa pumzi nje kwa mdomo, fanya mara tano, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya tano tayari, mara ya sita, mara ya saba na ya mwisho. Cheki tumbo lako, hali yako ikoje? Tumbo silikuwa linakuuma, sasa unajisikiaje?
Tumbo nasikia imetulia, bado miguu tu.
Basi na yenyewe itatulia, huo uponyaji utatembea hadi kwenye miguu yako. Halo,
Hello.
nazungumza na nani? Uko wapi?
Nazungumza na Moses niko Dodoma.
Dodoma. Unasema nini?
Nina shida yani na miaka 3 mpaka sasa hivi kiuno kinaniumaga sana, kienda kwenye haja kubwa kuna nyama inatoka na damu nyingi sana.
Oh, pole.
Asante.
Uko karibu na maji?
Ndio,
Chota maji niombee.
nimechota ndio.
Na achilia uponyaji kwenye hayo maji kuondoa hiyo shida inayokusumbua. Tangu sasa utakuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, kunywa hayo maji utakuwa mzima. Halo,
Halo,
nazungumza na nani? Uko wapi?
nazungumza na Rashidi Sumbi kutoka Mtiriangu. Mimi ni mgonjwa, ndio mgonjwa wa kichwa na macho sioni, napata shida hata kama ni mchana naona ukungu.
Huoni macho?
Ndio, macho pamoja na kichwa nauma sana, mpaka hata napotembea fimbo inanisaidia, yani siwezi kutembea na pepesuka.
Uko na maji hapo karibu?
Ndio.
Wakupe maji sasa hivi.
Hebu nisemaje? Ngoja nipewe.
Tayari?
Nimeshapewa tayari.
Natangaza uponyaji juu yako. Maji haya yachukue nguvu ya uzima na kukufanyia muujiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Kunywa maji hayo kidogo, mengine unawe uso, mengine upake kwenye magoti. Sasa hivi kunywa kidogo, nawa uso, paka kwenye magoti
Ndio. Haya, asante.
kabla hujakata simu.
Ndio. Haya.
Nakusubiri.
Haya.
Ukishamaliza nijulishe.
Nimeshamaliza.
Umeshamaliza?
Ndio.
Fumba macho.
Haya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus mighty name. Funguka uwe mzima. Fumbua macho yako, angalia.
Haya.
Toka nje ya nyumba bila kutegemea fimbo.
Haya.
Kisha toka, umesha toka.
Nimeshatoka. Nimeshatoka. Ndio.
Ongeza mwendo kutembea, maana umesema huwezi kutembea bila kutegemea fimbo.
Ndio, natembea.
Macho yanaona?
Hayaoni ila ni kama yamepoa poa kidogo.
Yamepoa kidogo. Angalia juu.
Ndio, nimeangalia.
Unaona nini?
Sijaona kitu ila naona kama macho yanapulizo tu na baridi.
Safi. Angalia chini.
Ndio, nimeangalia.
Geuka kote, kulia, kushoto, angalia kama unaangalia kitu.
Ndio, nimegeuka.
Kitu gani unakiona?
Lakini ni giza huko.
Haya, geuka urudi ndani. Ndani kuna mwanga, kuna taa.
Haya, narudi. Ndio kuna taa.
Rudi ndani. Uko na nani hapo?
Nipo na mke wangu.
Haya,
Ndio.
mwangalie mkeo, unamwona? Mke wako unamwona?
Namwangalia. Ndio. Namuona kidogo kwa sababu yupo kwenye mwanga kidogo, kwenye mwanga.
Unamwona kidogo.
Ndio.
Mama, mama, unasikia? Aya, muonyeshe mume wako kitu uone kama anakitambua. Chukua kitu chochote, usimwambie ni nini, alafu muonyeshe, muulize hiki kitu gani. Muulize, muulize kitu gani hiki?
Ni kofia amenipa.
Ni kofia.
Ndio.
Chukua kitu kingine, usimpe, muonyeshe. Chukua kitu kingine, muonyeshe. Natabiri macho yako yaone katika jina la Yesu. Natabiri macho yako yaone katika jina la Yesu. Muonyeshe mama. Basi Roja, rudi. Unaona nini kwa mke wako?
Amenipa fimbo.
Fimbo.
Ndio.
Mimi sitaki akupe, nataka akuonyeshe, aseme hiki nini, alafu we ukitambue.
Sijai
Ukisha kitambua kila alichoshika, uponyaji unaanzia hapo moja kwa moja.
ndio. Sioni bado.
Ha?
Sioni bado.
Hapo nyumbani hatuelewi. Mama, chukua kitu kingine muonyeshe. Halo?
Hapana.
Halo? Tupigie tena tupate taarifa zako. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu. Naongea na nani, uko wapi?
Naongea na Salumu kutoka Hebi.
Niambie jambo lako.
Mtumishi, shida yangu maana naona kichwa kinaniuma, kifua kinaniuma, alafu damu zinatoka puani.
Oh, pole, mpaka muda huu damu zinatoka.
Hamna, kuna muda niliongea na mama mtumishi akaniambia ninywe maji, nikanywa maji, lakini naona sasa hivi kichwa kinaniuma na kifua.
Na kutabilia upokee uponyaji wa kichwa, pokea uponyaji wa kifua, na hiyo hali ya kutokwa damu puani isirejee tena kwako. Tangu sasa uwe mzima kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mtumishi.
Naam.
Na kingine nilikuwa naomba kama inawezekana na mimi nijiunge na hiyo nani huduma ya huko kutoka kwenda huko nani Morogoro.
Hicho chuo cha kinabii. Sawa, si unaweza kuandika message?
Wetu nawe.
Andika kwenye namba 0742 14 14 14, useme mimi ni fulani nataka kujiunga na chuo cha kinabii. Basi tukiona message yako tutakupigia na tutakupa utaratibu wa kujiunga na chuo chetu cha nabii.
Amen.
Halo?
Halo, mi bado nilikuwa na mambo mengi nabii.
Ndio.
Biashara yangu haiendi, alafu na uchumi umeshuka sana.
Pokea kipawa cha kufanikiwa kwenye uchumi katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo,
Tangu sasa utainuka.
ndiyo.
Na uendelee kufuatilia redio kwenye ibada ile tutakayoifanya kwa njia ya redio.
Amina, amina.
Halo?
Na.
Tutatoa ratiba hapa Bwana Milambo.
Ndio.
Tutafanya kongamano kubwa kwa njia ya redio, watu wasubiri, hiyo itakuwa nzuri sana.
Ndio.
Halo, halo, Amina, nazungumza na nani? Uko wapi?
Unaongea na Martha Haruna, binti yako yule wa jana uliniombea, nilikuwa na mtoto mdogo.
Ndio, ndio mwanangu,
Baba, nilikuwa na shida
ndio.
mwaka jana. Kuna dada mmoja alikuwa ananidai hela, sasa nikaomba nimlipe kidogo kidogo, akawa amekataa kunielewa. Kwa hiyo akanitengenezea mazingira na hakimu, nikafungwa miezi 6. Nilivyofungwa miezi 6, akaniambia nikitoka naendelea na deni. Kweli nilivyotoka nikaenda mahakamani kwenda kuomba hicho kiasi, naye nakilipa kidogo kidogo, akashindwa kunielewa. Hata juzi hapa nimetoka mahakamani, hakimu ameniambia kwamba ananipa muda wa mwezi mmoja, hiyo hela nimelipa yote, kama sivyo atanitaifisha mali zangu.
Unadaiwa shilingi ngapi?
Milioni 1.
Miezi 6 ulikaa gerezani.
Ndiyo.
Sasa huyo mtoto umempata, ulienda ukiwa mjamzito, maana yake ni mdogo.
Sikukaa miezi 6, nilifungwa kifungo cha miezi 6 au faini shilingi 300,000. Kwa hiyo ndugu zangu ndo wakaenda kutoa hiyo 300,000. Wakati huo nilikuwa nimeshakaa mwezi mmoja, lakini mimba nilikuwa nayo.
Pole. Wewe umeolewa?
Nimeolewa, lakini tulitengana na mwenzangu, sasa hivi tuna mwaka wa 12 toka tumetengana.
Wewe ndio yule aliyekuja Morogoro
Hapana,
kwenye mkutano hapa Kondoa, ulikuwepo?
nilikuwepo jana na ukaniombea, ukaniambia kwamba nimetupiwa laana, yaani kwamba kila nitakachokifanya hakishikiki na kama nuksi hivi ya kuchukiwa na kila mtu, ukawa umeniombea.
Ndio yule dada ulikaa huku pembeni kidogo, nikawa nimekushika mkono nikasema nenda pale kwa mama.
Ndiyo.
Pole sana. Sasa ile hii namba yetu ya 14 si umeisikia, umeikalili?
Ndiyo.
Andika message ya hayo ulioniambia kwenye hiyo namba.
Sawa.
Haya, Mungu atakusaidia. Shida simu haziishi. Mimi nikupe kibali Milambo, soma hizo message, baada ya hapo ukalale, maana naona unasinzia.
Ndio. Mm.
Lakini nafarijika, nimeona message zaidi ya 30 ziko hapo.
Yes. Yeah.
Lakini pia watu wenye shida waendelee kutuma message kwenye namba ya 0742141414. Lakini pia unaweza ukatuma ili isomwe sasa hivi.
Mm.
Mimi nitakuwa nasikiliza redio, kwa yale ambayo Milambo atakuwa nasoma hapa, mimi nitakuwa nayasikiliza na nayaombea moja kwa moja.
Yes. Ndio. Naam.
Kwa hiyo yeye atasoma, mimi nitakuombea nikiwa nakusikiliza redioni.
Naam.
Namba ni 0677 79 09 95, 0677 79 09 95. Tutaandaa kongamano kwa njia ya redio Ilangi FM, sauti ya uponyaji.
Ndio.
Kongamano hili ratiba yake itaanza kutangazwa kesho. Hakikisha unahudhuria kongamano hilo kwa njia ya redio na utapokea miujiza isiyokuwa ya kawaida. Nafurahi wote mlionifuatilia kwa njia ya Facebook. Mungu abariki. Asante wewe ambaye umekaa hapo bila kutoka. Naamini ni Asteria au mwanangu Nabii Geoffrey au mwingine yote ambaye ulikuwepo. Mungu akubariki. Bwana atendee mema wanangu na watumishi wa Mungu. Kila mtu ajue kwamba tuko hapa, tumetangaza Jumapili kwamba tutakuwa na kongamano hapa CCM kwenye ofisi za Ilangi, na wewe jiandae.
Ndio. CCM ndio.
Lakini hivi karibuni tutatangaza ibada kwa njia ya redio na jiandae.
Naam. Asante sana baba, na tukushukuru na tuwashukuru pia kwa wale wote ambao mmeshiriki na bado mnaendelea kufuatilia matangazo.